Mtazamaji wa Global TV, nikukaribisha kwenye dakika 3 za JPM. Hapa ndipo ambapo watu wanapata nafasi ya kuzungumza na kuona kile ambacho kinaonekana juu ya utendaji wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii tupo kwenye sekta ya madini na Rais wa shirikisho la wachimbaji wa madini Bwana John Bina, ambaye yeye atatuambia kwamba kwa namna gani ambavyo sekta ya madini imeguswa na uwepo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano John Pombe Magufuli. Mheshimiwa, karibu.
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, ni kwamba kwa upande wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa Mtanzania yeyote mwenye macho haambiwi tizama, kwa sababu ukijaribu kuangalia tarehe 22 mwaka jana tulikaa na Mheshimiwa Rais, kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinakabili sekta ya madini, na nyie mliona tulikuwa na utitiri wa kodi, tulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinakwamisha sekta ya madini kuendelea. Lakini kama ulivyoona Mheshimiwa Rais, tulikuwa na mkutano wa siku moja pale, alikaa kwa muda wa siku mbili kuhakikisha kwamba sekta ya madini kwanza kabisa inachangia uchumi wa nchi, lakini cha pili kuhakikisha kwamba Watanzania wenyewe wananufaika na sekta hiyo ya madini, kwamba kupitia Magufuli Tanzania imefunguka. Imefunguka kwa maana kwamba kwa kweli tumepata rais ambaye kwanza anafuatilia, cha kwanza anafuatilia kujua sekta kwa ujumla. Sekta hii kama unavyojua ni kati ya sekta ambazo zilikuwa zimesahaulika.
Nyuma tulikuwa tunasikia vilio vya wachimbaji wadogo wakiwa na kero mbalimbali. Sasa hivi tumeona kama havipo, kama sio kupungua kabisa. Hii imesababishwa na nini?
Kwanza atakayesema kwamba kuna kero kwenye uchimbaji mdogo kwa sasa hivi, mimi naweza nikasema kwamba huyo hana shukrani, kwa sababu kero kubwa ambayo ilikuwa kwa wachimbaji wadogo ilikuwa ni maeneo potential kwa ajili ya uchimbaji. Na sasa hivi unavyoona maeneo mengi ambayo makampuni makubwa yalishikilia sasa hivi yako chini ya wachimbaji wadogo, na kila kiongozi anasema sasa mchimbaji mdogo ni nani? Kwanza mjue mchimbaji mdogo sifa yake lazima awe ni Mtanzania, lazima awe ni Mtanzania. Kwa tafsiri yake ni kwamba ukweli ni kwamba kero hazijakwisha. Kuna kero ambazo ni za lazima, lakini kuna kero ambazo ni za kujitakia. Ukijaribu kuangalia ukweli, zamani kulikuwa ni kero za kujitakia. Kwa sababu huwezi kuchukua ardhi yenye madini ukakabidhi wageni peke yao. Lakini sasa hivi sisi kwa kweli ardhi tunayo, tunachoangalia sasa hivi ni fursa, watu waje, na kama unavyojua hata hawa wenzetu wa China na watu wote wa Canada, sio kwamba na uangalie kwa Mheshimiwa Rais tu anaingia madarakani pale alisema kwamba hata hawa wanaochimba madini, wanaochimba uranium, na wao wanadamu kama sisi, wana group O kama nilionao mimi. Ila advantage walionao hawa wenzetu ni kwamba wao wanakopesheka katika mabenki yao, wana guarantee kwenye serikali zetu. Sisi tuone namna gani bora ya kuweza kuwawezesha Watanzania ili tuweze kumpata Barrick Mtanzania, tumpate GGM Mtanzania, tuweze kuwa na wamiliki wa migodi mikubwa ambao ni Watanzania. Lakini mimi binafsi kama kiongozi wa sekta hii naamini kwamba kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Pombe Magufuli ambaye ni jemedari wetu na sisi tunamwamini, na nikuhakikishie kwamba ukitaka kugombana na Watanzania au kugombana na wachimbaji, mseme vibaya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni ndio mtetezi wa hawa na wanyonge. Ukiwatafuta wao kwenye uchimbaji huko, hata wewe unajua kwamba ukifika pale Mererani wanyonge utawaona. Lakini sasa hivi sisi sio wanyonge, maeneo tunayo, sheria zipo, kodi zimepunguzwa. Sasa Mungu atupe nini? Si atupe tu Magufuli. Haya.
Asante sana. Zilikuwa dakika 3 za JPM ambazo zimetumiwa vizuri na Rais wa shirikisho la wachimbaji wa madini. Je, wewe dakika 3 zako unazitumia vipi? Unaweza ukazitumia kwa kucomment hapo kistaarabu kwa namna ambavyo unaona Mheshimiwa Rais anavyopambana kwenye swala zima la sekta ya madini. Kwa heri.
Pombe Magufuli, ni wewe unaweza kuongoza Tanzania.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa.
Kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.